Hali ya mlipuko ugonjwa wa malaria yanazidi kuwakabili wakazi wa kaunti ya Baringo, hasa katika eneo bunge la Tiaty ambalo limeathirika zaidi. Hali hii imekuwa mbaya zaidi kutokana na umbali wa vituo vya afya na barabara mbovu, wagonjwa sasa wakisalia nyumbani, wengine wakipokea huduma katika vituo vya muda vya watu binafsi. Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Katika kijiji cha Kapao, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, kwenye kivuli cha miti hii, kina mama na wanao wanapokea matibabu dhidi ya ugonjwa wa malaria. Chepochesum Karita na mwanaye Chepket Karita mwenye umri wa mwaka mmoja ni miongoni mwa wagonjwa.
Wanasema wote wamegonjeka, hawasikii mzuri.
Yuko hapa na mke mwenza Chepochot Karita na mwanaye Kamama Karita aliyezaliwa wiki 3 zilizopita, wote wakiwa na maradhi hayo.
Sisi wote tumegonjeka kwa boma, hata hakuna mtu anaweza chota maji.
Dawa ambazo niko nazo hapa ni kidogo sana sana, tunaweza pata 5 patients per day.
Hata ingawa muonekano wake sio wa kuridhisha, kuwasili kwa wagonjwa kwenye zahanati hii ya muda ni afueni kubwa kwao baada ya kutembea kilomita nyingi.
Fanya ile inaitwa first aid. Problem ambayo iko hapa ni malaria na pneumonia.
Mlipuko wa maradhi haya umechangiwa pakubwa na mvua ambayo imesababisha kukatika kwa barabara, tamaduni ya kuhamahama ya wakazi wa eneo hili ambao huishi kwenye makazi ya muda yakiwaacha katika hatari zaidi ya maambukizi.
That is why we have used a lot of social behavior change in those areas as an intervention.
Wakazi wa eneo hili la Tiaty wameomba shirika la usambazaji wa dawa KEMSA pamoja na serikali ya kaunti ya Baringo kuwajumuisha katika mpango unaoendelea wa usambazaji wa neti za kujikinga na mbu. Ken Gashuhi, KTN News.